Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Sal Mohamed tukiwa katika eneo la Jumbi. Mtazamaji, mahali hapa takataka zote ambazo zilikuwa zikikusanywa katika mji hapa ndio mahali zilikuwa zikitupwa, lakini baadaye serikali iliamua kuweka soko hapa, na soko halikuwa rasmi. Ni soko ambalo wafanyabiashara walikuwa wakifanya biashara hapa, lakini mazingira yalikuwa ni magumu mno. Wakati wa mvua hali ilikuwa ni ngumu kupita kiasi. Na picha unazoziona mtazamaji, huo ndio uhalisia wa soko la zamani la hapa Jumbi. Angalia namna gani vibanda vilivyokuwa katika hali kwa kweli ya kusikitisha, lakini angalia maji yalivyokuwa yakiwaathiri wafanyabiashara wa soko hili wakati huo. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani kwa kweli walikuwa wakifanya biashara hapa, lakini mazingira hayakuwa rafiki, mazingira ambayo kwa kweli Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipoingia madarakani na kuona hali hii kiasi ambacho wafanyabiashara wakipata tabu katika kufanya biashara na kuamua sasa kuweza kujenga soko katika eneo hili. Uamuzi huo watu wengi hawakuamini kuwa iko siku soko linaweza kujengwa na likaweza kustawi, na siku ya siku wafanyabiashara wakafanya biashara katika soko ambalo unaloliona sasa hivi. Hili ndiyo soko la kisasa la Jumbi ambalo limejengwa hapa, na kama unavyoliona soko limevutia. Tupate fursa mtazamaji ya kushuhudia ufunguzi wa soko hili ambao unafanywa na Rais wa Zanzibar.
2, 1. Mapinduzi! Jiwe hili la ufunguzi wa la juu limewekwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Naye katibu wa wizara hii akapata nafasi ya kuzungumza juu ya taarifa ya kitaalamu juu ya mradi huu wa soko hili la Jumbi.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili ni utekelezaji wa ahadi yako uliyotoa kwa wajasiriamali wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ahadi ambayo pia ulisisitiza wakati wa mwezi wa Novemba 2020 ulipotoa hotuba ya uzinduzi wa Baraza la Tisa la Wawakilishi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, hadithi ya soko hili la Jumbi inafanana sana na hadithi ya soko la Mwanakwerekwe ambayo tulieleza jana. Masoko haya mawili ya Jumbi na Mwanakwerekwe yalipewa mwekezaji mmoja ambaye alishindwa kuyajenga, ndipo serikali ilipoamua kuyajenga masoko haya kwa kutumia fedha zake za ndani. Gharama halisi za ujenzi huu ni shilingi bilioni 24 milioni 336 laki 941 378. Fedha hizi zote tayari zimeshalipwa kwa mkandarasi, ambapo jumla ya certificate 7 ziliombwa na kuwasilishwa kwa malipo.
Haya ndiyo mapinduzi ya kimaendeleo. Tumeweza kuona soko la Mwanakwerekwe, soko ambalo limebadilisha haiba ya Mwanakwerekwe. Leo tuko Jumbi, pia umeona soko la Jumbi na ufunguzi wa soko hili. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Sasa ndugu zangu, leo sitosema mengi kwa sababu jana niliyasema yenye mnasaba na ufunguzi wa masoko. Nilisema mimi sitaki kutumia maneno, nataka nitumie vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu, vitendo vinazungumza zaidi ya maneno, na mimi nataka nijipambanue kwa vitendo. Watu wakisema sema, mimi nanyamaza. Siku kama ya leo nafanya kuwaoneshea tu, mnakiona chuma hicho, soko la aina yake, soko la kimataifa, soko lenye viwango. Hivi ndio tunavyotaka Zanzibar iwe, wafanyabiashara wafanye kazi katika mazingira mazuri. Tumejenga Mwanakwerekwe, tumejenga hapa Jumbi, tumejenga Chuini, na sasa hivi ZSSF wanajenga Mombasa, lakini kuna vituo vya wafanyabiashara kadhaa katika mikoa yote. Matumaini yetu na matarajio yetu yametimia ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara kama tulivyoahidi wakati wa kampeni. Lakini hatukuishia hapo. Tuliwaambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea Viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara kwamba mlitunze soko letu hili. Ni soko zuri la kisasa kabisa, lakini linahitaji matunzo. Kwa hivyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha wale ambao wanalichafua soko letu tunawadhibiti. Lazima libaki kuwa zuri kwa kipindi kirefu kijacho. Wale ambao wanafanya biashara nje, maana watakuwepo watu, tukifungua tu hapa wataanza kuweka barabarani pale. Hao tusiwaruhusu, watu wote wawe ndani ya soko. Ndugu zangu wafanya biashara, ni kwamba sasa tusiwe na muda wa kufunga soko, mtu afanye anavyotaka. Unataka kuondoka saa 11, nenda. Unataka kufanya biashara mpaka saa 4, 5 ya usiku, ruhusa. Unataka kukesha, basi kesha, soko liwe wazi. Sasa naomba nitoe tamko la ufunguzi. Napenda nitamke kwamba soko letu hili la Jumbi sasa limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jumapili ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024 inaingia katika historia ya ufunguzi wa soko hili la Jumbi. Kama ulivyoona mtazamaji, asili ya soko hili na mazingira ambayo wafanyabiashara walikuwa wakifanya biashara zao katika mazingira duni kabisa, lakini leo Rais wa Zanzibar ameweza kulifungua soko hili. Tutarajie sasa wafanyabiashara watafanya biashara zao katika mazingira bora, lakini jambo ambalo limegusa wengi ni agizo la Mheshimiwa Rais kwa mamlaka husika juu ya kuweza kuachia wafanyabiashara hata wakiamua kufanya biashara mpaka alfajiri, basi muda wote masoko haya yafanye kazi. Hii ni Al Fatah TV Online, nikikamilisha taarifa hii kutoka Jumbi, Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.